Waheshimiwa wajumbe, mliliona na nong'ona nong'ona hapa, na wajumbe wanakwenda ndani wakirudi walikuwa wananiambia chungu chetu kimewiva. Chungu kimewiva, na kwa hiyo sasa ni wakati wa kutangaza matokeo, na nimkaribishe msimamizi mkuu Mheshimiwa Spika Tulia Ackson ili atuambie kilichotokea huko ndani. Mheshimiwa Spika, karibu. Mapema bado.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana kwa fursa ambayo ulitupa, lakini pia tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kutuamini na kutukubalia sisi ndio tukasimamia uchaguzi. Pamoja na wasimamizi wenzangu hawa wawili, lakini tumesaidiwa na wajumbe kutoka upande wa secretariat wakiongozwa na Dr. Francis Daudi. Sijui kama yuko hapa ama bado yuko kupanga maboksi. Sogea huku mbele wajumbe wakuone. Dr. Francis Daudi, lakini pia tulikuwa na Alhaji Saad Kusilawe. Asante sana. Tulikuwa pia na ndugu Alex Paul. Asante sana. Tulikuwa na Hussein Mwaga. Asante sana. Tulikuwa pia na ndugu Maktuba Hamis. Pamoja na hawa walikuwepo wale wasaidizi wengine. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana waliotusaidia kukusanya kura, lakini pia kutusaidia kubeba maboksi yote kupeleka chumba cha kuhesabia kura. Mheshimiwa Rais, mbele yako hapa kuna spika kutoka Baraza la Wawakilishi, lakini pia yupo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania ambao tulikuwa tukisaidiana. CCM oye! Sasa niwaletee matokeo ambayo tunayo, kisha tutamkabidhi Mheshimiwa mwenyekiti ili aweze kumtangaza mshindi. Jumla ya kura zilizopigwa ni 1921. Kura zilizoharibika ni kura 4. Kura halali zilizopigwa ni 1917. Kura za hapana ni 7. Kura za ndio ni 1910. Na hii ni asilimia 99.42. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa wasaidizi hawa watakuja wakukabidhi ili umtangaze huyu ambaye ameshinda. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru msimamizi mkuu wa uchaguzi huu na timu yako yote kwa kutufanyia kazi hii na kwa haraka. Waheshimiwa wajumbe, kama mlivyosikia mpangilio wa kura zilizopigwa, zilizoharibika, zilizosema hapana na zile zilizosema ndio. Matokeo ni asilimia 99.42, na kwa matokeo hayo mkutano mkuu huu maalumu umemchagua Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sasa niwaombe wamsogeze Mheshimiwa Wasira, lakini kabla ya kumpa nafasi kutoa neno la shukrani, naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Comrade Kinana, naye ana neno la kutuambia. Karibu sana.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ridhaa yako na kwa kutunza muda, niseme itifaki imezingatiwa. Nimesimama mbele yenu kwa dhumuni moja. Dhumuni lenyewe ni la kutoa shukurani. Ndugu mwenyekiti, umenipendekeza mara mbili kuwa makamu. Mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021 katika mkutano mkuu maalum. Mara ya pili ilikuwa ni tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2022 katika kilele cha kuhitimisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa chama chetu wa uchaguzi. Nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti, kukushukuru kwa dhati kabisa kwa heshima hii ulionipa ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Heshima ambayo nitaendelea kuienzi katika maisha yangu yote. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wenye viti wa Chama cha Mapinduzi waliotangulia kwa kupendekeza jina langu kwenye nafasi mbalimbali za chama chetu, ziwe za uongozi au za uwakilishi au za utendaji. Nawashukuru vile vile wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao wakati wote wamepitisha jina langu. Kama kuna sifa zozote ambazo nimezipata katika utumishi wangu ndani ya chama, basi sifa hizi si zangu. Sifa hizi ni za wana CCM wote, kwa sababu chama chetu si chama cha viongozi, ni chama cha wanachama. Bila msaada wa wana CCM, bila uongozi na imani ya viongozi wangu, nisingeweza kutimiza wajibu wangu kama nilivyoweza kufanya. Ninyi ni mashahidi, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini niliweza kufanikiwa kwa kiwango fulani. Mahakimu wazuri wa kiwango gani nimeweza kufanikiwa? Ni ndugu mwenyekiti, viongozi mbalimbali waliokutangulia na wajumbe wa mkutano mkuu na wana CCM wenzangu. CCM ni chama imara. CCM chama kikubwa, kinaheshimika na Watanzania, kimepewa dhamana ya uongozi wa nchi yetu. Sina shaka hata kidogo kitaendelea kupewa dhamana ya kuongoza taifa letu, si kwa sababu nyingine yoyote, lakini kwa sababu kina sera nzuri, kina ilani nzuri, karibu na wananchi, kinawajali wananchi, kinawasikiliza, kinasimamia serikali kutekeleza ilani yake. Nichukue nafasi hii kuwaomba wana CCM waweze kumuunga mkono mwenyekiti wa chama chetu. Ndugu mwenyekiti, wana CCM wanakupenda, wanakuheshimu, wanathamini kazi kubwa unayofanya ya kujituma na kujitolea, ya kutekeleza ilani, lakini ya kutimiza ahadi unazozitoa katika ziara zako. Sina shaka hata kidogo katika uchaguzi mkuu ujao wana CCM watakupendekeza, Watanzania watakuchagua ili tuweze kupata maendeleo makubwa zaidi. Nimpongeze vile vile Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri anayofanya katika uongozi wake kwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani, amekuwa mfu wa miradi mbalimbali na anafanya kazi kwa ufanisi. Baada ya kusema haya machache, ndugu mwenyekiti, ni kuahidi, uliponiandikia barua ulinitaka niwe tayari kuendelea kushirikiana na wana CCM wenzangu katika kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nikuahidi mbele yako na mbele ya mkutano mkuu nitatimiza ahadi hiyo. Kwa haya machache, ndugu mwenyekiti, na kwa kumalizia, nimpongeze ndugu Wasira kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Nimepata nafasi ya kufanya kazi na ndugu Wasira ndani ya chama hiki. Ndugu Wasira ni mtu hodari, mchapakazi, mwadilifu na mzalendo kwa taifa lake. Nina hakika nafasi ya umakamu mwenyekiti iko salama chini ya uongozi wa ndugu Wasira. Baada ya kusema hayo, nikutakia afya njema, mafanikio makubwa ndugu mwenyekiti, lakini vile vile na ndugu wajumbe, niwatakie kila laheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana Comrade Kinana, tunakushukuru kweli kweli, asante sana. Mwenezi.
CCM oye!